Hata mradi wa ujenzi uwe mkubwa kiasi gani, unaendeshwa kwa kutumia construction document hizi hapa tatu tu. Document ya kwanza, mradi wote wa ujenzi, haijalishi huwa una ukubwa kiasi gani, ukoje, hamna mradi wote wa civil engineering unaofanyika pasina kuwa na I mean working drawings. Working drawings ndo construction document namba moja unayohitaji, kwa sababu chochote unachokifanya sio unakifanya kutoka hewani au sio unakifanya kutoka kwenye akili yako tu, hapana. Chote kinakuwa kimewekwa kwenye mchoro. Ndio maana wanasema lugha ya wahandisi ni nini? Ni mchoro. Kwa hiyo hauwezi ukasema unafanya kazi site au huwezi ukaja ukasema unasimamia site pasina kuweza kujua kusoma au kuinterpret mchoro, kwa sababu mchoro ndio hitaji namba moja kabisa ambalo linahitajika ukiwa unaendesha mradi wowote wa ujenzi. Wapi? Wa ujenzi site. Mchoro ndo unakuonesha unachotakiwa kukijenga au unachotakiwa kukisimamia au unachotakiwa kukiconstruct au unachotakiwa kukisupervise kikoje, kinaonekanaje, kiko vipi. Na michoro, kuna michoro ya aina nyingi. Kuna michoro ambayo tunasema ni architectural drawings au tunasema aesthetics drawings, yani zile ambazo zinaonesha external and internal appearance ya jengo. Lakini pia kuna michoro ambayo tunasema ni structural drawings, yani zile ambazo zinaonesha structural element of the structure au ya building imekaaje na dimension zake zikoje, ina nini na nini. Lakini pia tuna michoro mingine ambayo tunasema ni electrical drawings, michoro yote ambayo inaonesha network zote na mfumo wote mzima wa umeme kwenye jengo. Lakini pia tuna michoro ambayo tunasema ni plumbing drawings, yani michoro yote ambayo inaonesha mifumo ya maji safi na maji taka kwenye nini, kwenye jengo. Lakini pia tuna michoro mingine ambayo tunasema ni zile ICT drawings, yani michoro ambayo inakuwa inaonesha zile features zote kama za AC, features zote za mambo ya internet, ethernet, ICT na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuwezesha wewe kusimamia au kuweza kufanya kazi yoyote ya ujenzi, kitu cha kwanza kabisa lazima uwe una mchoro, kwa sababu mchoro ndio indication kubwa ya wewe kile unachotakiwa kukifanya ujue kinafanyika vipi na kinaonekanaje. Na document namba mbili tunasema ni contract document au kitaalam tunasema ni BOQ. Sasa baada ya mchoro inafuata BOQ. BOQ ndo kitu ambacho kinakuonesha wewe kazi unayotaka kuifanya ina ukubwa gani na itakugharimu kiasi gani wewe ili hiyo kazi ifanyaje ikamilike, na maelezo yake, yani na maelekezo yake ya hiyo kazi unaifanyaje, sawa? Kwa hiyo construction document namba tatu unayo, I mean namba mbili unayohitaji ili uweze ukasimamia mradi wote wa ujenzi tunasema ni bills of quantity, ambayo ndani yake itakuwa inakuonyesha ukubwa wa hiyo kazi ambayo wewe unaifanya, lakini pia gharama yake kiujumla, ili wewe hiyo kazi uifanye unatakiwa gharama yake itakukosti kiasi gani. Sasa BOQ ndo inakusaidia kiasi cha kwamba kujua kama hiyo kazi wewe utakavyoifanya, yani inakuongoza wewe kujua kama hiyo kazi utakavyoifanya utaifanya kwa hasara au utaifanya kwa faida, na inakusaidia kufanya management nyingine zote hizo. Yani ukiachilia mbali kuwa na mchoro, BOQ ndo kama tunasema kama muhasibu wako wa site. Yani yeye ndo anakuwa anakupa mwongozo, anakuwa anakupa budget, anakuwa anakusaidia kujicheki kama hii kazi unaifanya kwa loss au hauifanyi kwa nini, au uifanye kwa loss, unaifanya kwa faida au namna gani vipi, na je unaibalance vipi, una balance ya wapi? Kwa hiyo hiyo ndo kazi kubwa ya nini, kazi kubwa ya BOQ ya. Alafu construction document namba tatu ambayo tunahitaji, unahitaji kuwa na specification. Hamna mradi wowote ule ambao unaufanya tu kama ambavyo unajisikia wewe. Miradi yote huwa inakuwa ina viwango. Nikisema viwango, namaanisha kwamba viwango vya material ambayo unatakiwa kutumia, lakini pia viwango vya kazi yenyewe ambayo unatakiwa kuifanya. Yani hivyo ndo maana tunahitaji kuwa na nini? Na specification. Wewe hauwezi tu ukapewa mradi ukaambiwa bwana tunahitaji hapa eti utujengee concrete structure, alafu bila kujua hiyo concrete structure inahitaji, yani ina specific, yani specification zake ni zipi. Nikiwa na maana ya specification, hiyo concrete, despite the fact kwamba tayari kule tuna mchoro ambao unatuonesha dimension, huku kwenye BOQ tayari tunaona volume ya concrete ambayo inahitajika. Lakini je, hiyo concrete structure itakuwa inajengwa na concrete ya aina gani? Kokoto zitakazotumika hapo ni zipi? Mchanga utakaotumika hapo ni wa aina gani?
Na tunahitaji kuachieve strength kiasi gani. Kwa hiyo hamna kazi yoyote yani ya ujenzi ambayo unaweza tu ukaamka ukasema unaifanya tu kama ambavyo unajisikia we kuifanya. Kuna wakati mmoja nilishawahi kwenda site mwanzoni kabisa, kipindi ndo niko fresh fresh kabisa, nimetoka zangu chuo nimeingia site. Sasa nimefika site, sielewi mambo yanavyokuwa yanaenda. Sasa nikawa najiuliza naendeshaje vitu? Kumbe kikawaida ili uweze ukaendesha mradi obvious unatakiwa wewe una hivi vitu kwa pamoja. Hamna mradi wote ambao unaweza ukaja ukasema unasimamia au unaendesha kwa kukosekana na hivi vitu, unless otherwise labda unajijengea nyumba yako tu. Lakini pia hata nyumba yako na yenyewe pia inakuwa ina miongozo ambayo mafundi wale wanakuwa wameshaizoea, ndio maana wanafanya wanavyofanyaje, wanavyofanya. So by the way, kama haujui kabisa umefika site na uelewi unaanzia wapi, hakikisha unakuwa una hivi vitu vitatu, ndio vitu vya msingi sana ambavyo vyenyewe vinaweza kukuwezesha wewe kusimamia na kuendesha nini na kuendesha mradi. By the way, kama hujui kusoma mchoro, unaweza ukanitafuta. Kuna kozi ambayo tunaitoa na ambayo inaeleza hatua kwa hatua jinsi ya kusoma mchoro, lakini pia jinsi ya kuandaa BOQ. Ya link nimekuwekea hapo kwenye description hapo chini. Kama umeenjoy basi hakikisha unatizama video nyingine hizi hapa kama ambavyo zinaonekana kwenye screen hapo. Link nimekuwekea mwishoni mwa video hii au kwenye description hapo chini, na nikuombe hakikisha una like, lakini pia una subscribe ili algorithm iweze ikatambua na iweze ikapush video hii kwa ajili ya watu wengi zaidi ambao walikuwa wanahitaji kufahamu kitu hichi kama wewe ambavyo ulikuwa unahitaji. Nikutakia wakati mwema. Peace.